Taarifa imeibuka kuhusiana na jamaa mmoja wa Wizara ya Elimu anayedaiwa kuelekeza shilingi zaidi ya milioni 11 kwenye akaunti za shule isiyokuwepo, yaani shule hewa. Sasa tume ya kupambana na ufisadi EACC imeelekea mahakamani kudai hati za kuiwezesha kuregesha pesa hizo kutoka kwa mshukiwa Joshua Momanyi pamoja na kutwaa udhibiti wa mashamba na gari lake. Anaarifu zaidi Brian Obuya.
Joshua Momanyi alikuwa karani kwenye Wizara ya Elimu katika kipindi hicho cha uchunguzi. Momanyi anadaiwa kubuni shule ya upili ya Mundeku eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega. Ukweli ni kwamba hakuna shule kama hiyo Kakamega ama pengine popote nchini Kenya. Kati ya mwaka 2017 na 2018, shule hewa ya Mundeku ilitumiwa shilingi milioni 11 kugharimia mafunzo kupitia mpango wa elimu ya bure ya shule za kutwa za sekondari. Kinachoonekana kumchongea Momanyi na kutibua ujuzi wake ni kuwa uchunguzi sasa umebaini akaunti ya shule ya Mundeku ilifunguliwa na Momanyi na kuendeshwa na yeye mwenyewe. Mamilioni ya pesa kima cha milioni 1.1 zikatumwa kwenye akaunti hiyo. Pesa hizo zilitumwa kati ya Agosti mwaka 2017 na Septemba mwaka 2018. Kando na pesa hizo, EACC vilevile sasa inataka kumpokonya Momanyi gari lake lililomgharimu milioni 2.5. Wanataka kumfilisisha Momanyi kwa kutaka kumpokonya mashamba mawili yaliyopo huko Komarock na Mavoko. EACC inadai mashamba hayo ni mali ya wizi. Kisa cha Joshua Momanyi na shule hewa kitakuwa cha hivi punde zaidi katika kile kinachoonekana kuwa vita vya wazi dhidi ya ufisadi na wizi wa mali ya umma baada ya sakata ya milioni 278 pale magerezani kumpata msimamizi wa kampuni ya kudumisha usafi na kadhalika. Nyingine ikawa kwenye wizara ya misitu ikimhusisha afisa wa fedha wa ngazi ya chini, na majuzi tu kisa cha aliyekuwa mwanakamati maalum wa kilimo Urbanus Musyoka huko kaunti ya Machakos. Brian Obuya, NTV.